Tuendelee na Kurasa. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani tarehe 11 mwezi huu, wadau wa mashirika ya kutetea haki za watoto wameitaka jamii kuacha vitendo vya ukatili dhidi ya mtoto wa kike, vitendo ambavyo vinadaiwa kuongezeka hapa nchini. Wakiongea na EATV leo, wadau hao kutoka shirika la Macho kwa Jamii na Global Peace Foundation wamesema licha ya serikali kuonyesha jitihada za kukomesha vitendo hivyo, lakini jamii nayo inapaswa kufahamu kwamba vitendo hivyo havikubaliki kwenye jamii.
Hata sasa bado tunapokea ripoti za ukatili wa watoto wa kike kuozeshwa bado watoto wadogo, na changamoto imekuwa ni kubwa sana. Watoto wengine hawajaweza kupata elimu, wapo wengi tu, na takwimu zinaonyesha kwamba watoto wa kike bado hawajafikiwa katika viwango vile ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo tukitia nguvu kwa pamoja kuanzia ngazi ya familia kule majumbani, wanapokuwa na wale watoto wa kike wakawafungulia milango kuweza kuwawezesha kupata elimu inayostahiki, watoto wakiweza kufanya vizuri, watoto wa kike, mimi naamini kabisa tutakuwa na taifa lenye usawa vizuri.
Mtoto wa kike kwa sasa hivi anahitaji amani ya moyo, lakini pia anahitaji elimu ya kujitambua. Kwa maana akijitambua, akajua haki zake, akajua wajibu wake, akafumbuliwa katika kitengo cha elimu, nikimaanisha apate elimu bora, akawa na afya njema, akawa katika familia yenye malezi bora, mtoto huyo hakika atakuwa miongoni mwa mtoto ambaye ataleta kizazi chenye usawa sasa hivi na hata atakapokuwa mama au kiongozi mkubwa wa kipindi hicho kinachokuja.